Ese! Ese! Ebalo! Ebalo! Ndiyo, mnajua mji wetu wa Baraka unakuwa mji wa kabila mbalimbali. Basi tutajaribu kusema mkiswahili kusudi kila mtu asikie. Cha kwanza ni kushukuru kwa ukaribisho wenu. Tumefika hapa basa midi karibuni na nusu, tulikuja mstari moya mubato moya na honorable Mejo Skal, na tunashukuru kwa presence yake na kwa accompagnement yake. Nashukuru zaidi sana tena zaidi sana, kwani depuis munichagule, si ndio mara kwanza mnaniona? Haiko vile? Sikuenda Bulaya, sikuenda wapi, sikuenda Afrique du Sud, nilisema inafaa niende wapi? Fizi. Ndio wakati tulifika Fizi ya mara kwanza tuliishia pale Mboko, kwani ilifaa tuzike Mwami Simbi. Sasa nikasema nitarudilia pale kisha nikuye kuona watoto wetu wa tarafa la Fizi, zaidi sana wa mji wetu wa Baraka, nije niwashukuru, niwashukuru kwa kazi yote mliofanya. Na washukuru kwani bila nyinyi kuwachagua, nyinyi kutuchagua, kama hatungilikuwa wabunge, lakini mulitupatia ile neema ya kusema na sisi tuende représenter population yetu ya tarafa la Fizi na mji wetu wa Baraka. Ese! Ese! Inakuwa shukurani kubwa sana, na kwa ile shukurani mutani patia razi kidogo, ni shukuru na kasonga. Nasoakelwa, nasoakelwa. Nasoakelwa, nasoakelwa. Nasoakelwa, nasoakelwa. Nasoakelwa, nasoakelwa. Nasoakelwa, nasoakelwa. Esoba. Naenge. Nasoakelwa manga sana. Nasoakelwa na ngeke lombaka bene bene twaola longe mboka yetu ya Balaa. Nafurahi sana kwani kisha nyinyi kutuchagua tumefika tena mumuji wetu wa Baraka na kuwashukuru, kuwashukuru, kuwashukuru kuyote muliofanya. Wakati ya Mungu ikienea, mushuke mupande mpaka itimilike. Na hiyo njo njia tulipitia amo. Wakati ya Mungu ilienea na mambo ikatimika. Asanti sana kwenu nyinyi wote, asanti kwa waombaji, asanti kwa kila yeyote alitupatia sauti zake. Mungu awabariki sana. Sasa depuis mulitutuma tulifanya nini? Mbembi keveta he waenga msao otoa? Sawa. Et donc, bino, depuis mulitutuma tulishafanya kitu gani? Ndio, wakati tulienda mambo ilikuwa muzito muzito, juu mnajua nchi yetu inapita mshida kubwa sana, shida ya vita, na pale inakuwa vigumu sana. Sasa kusudi tupate bureau définitif ya parlement ilikamata muda mrefu sana juu ya shida mbalimbali na haikukuwa rahisi, lakini hatukufunga mikono, tulisema tuanze kazi, na njo wakati tukaanza kufanya mabarua. Mabarua zetu za mingi muliziona mu maréseaux sociaux, na hizo barua tulizitumika pamoja. Haiko aseme kila mtu lwake, hapana, lakini tulipenda tukue pamoja, juu wakati tuko pamoja inaleta nguvu, umoja inaleta unité na nguvu zaidi sana. Tukaandika barua ya kwanza ilikuwa juu ya hii béatification ya wale watu waliuawa hapa wakati ya zamani sana, wale wapadiri. Tukaenda ona général nani, Monseigneur Ambongo ye peke, et donc archevêque Ambongo, tutajaribu kumuonesha ni lazima hiyo béatification ifanyike huku kwetu. Yeye akasema hakuna shida yoyote ile, Hakuna shida yoyote, mimi niko tayari, kwani mimi ni mchungaji wa jamaa. Kule kwenye nitaenda njoo kule tu, watasema niko tayari hata kule Baraka nifike. Ile alisema na tulikamata foto nikizani mulionaka, tukafanya hiyo nguvu kabisa kusudi ile beatification ifanyike hapa Baraka, na ilikuwa vile, lakini kisha mambo ya insécurité seleo kisha wanatuambia ikakuya zaidi sana njia, zaidi sana njia, ndio wakatuambia la dernière minute tulibasikia, lakini ile beatification itafanyika Uvira. Hiyo ni kitu kimoja tulifanya kwa kutetea kwetu. Ingine kitu tulifanya tena, barua tuliandika pamoja, ilikuwa juu ya mambo ya barabara, kwani mnajua mambo ya barabara inatusonga sana. Tuliandika tena barua na maimage yote na mafoto na mafoto tukatia, tukaandikia ministre wa ITPR mwenye chargé na infrastructure, na zile zote barua mimi nilizipeleka, nikafikisha hiyo barua kwa ministre wa ITPR. Watu kwanza wapite. Ni furaha sana kuzala. Tukafikisha ile barua kwa ministre wa ITPR, mimi niko nafikisha hayo na bazangu bamoya tulichungizana. Et donc tukafikisha hayo ku présidence, tukafikisha hayo vile vile kwa premier ministre. Sasa bahati yetu ndio ikapatikana kabisa, kwani barabara yote route numéro 5 haikukuwa ile wakati balasema après négociation ya ile macontrat chinois ilikuwa 2 milliards na quelque chose, mais sasa ile macontrat chinois inafika ku 7 milliards. Ile 7 milliards ndio itatengeneza mabarabara, ndio gisi president alisemaka vile. Sasa hii route nationale yetu haikukuwa mu programme hata kidogo. Wakati tulipoandika ile barua na tukaenda ona ministre wa ITPR, Excellence Gisaro kumuonesha na kuonesha mambo yote ile, wakati bwana soma programme ya gouvernement, sasa ile barabara ikaitiwa nayo ikatiwa mule ndani, bakasema tutajenga barabara pia ya kutoka Uvira Baraka Fizi. Et donc ile axe zikaonekana kabisa, ile nayo itajengewa na mwese. Barabara route numéro 5 iko mu programme ya gouvernement na haiko kwa rais. Ndiyo watu walisema, haiko tu kusimama simama na kusema sema, lakini watu walifanya kazi na mwese. Hiyo ingine ni kitu ingine tulifanya lazima sana na mbele hii mambo yote, kisha baadaye tukapata bureau définitif. Bureau définitif ikatiliwa. Wakati ilipotiliwa, Kamerhe akakuwa voté comme président na mambo ikaenda sasa haraka haraka. Wakati ilianza enda haraka haraka, gouvernement ikakuwa institué na ndio ile programme ya gouvernement ikatoka, na ndio kisi mambo ikaishia pale, akasema sasa muende mcongé parlementaire, na ndio kisi tulikuya mcongé parlementaire, lakini haikutosha. Wakati tunafika Bukavu, tunaonana na gouverneur, tunaongea naye mambo ya sécurité, tunaongea naye tena vile vile mambo ya barabara. Antuka bakanionyesha ndiyo programme iko pale, lakini mbele yeye ministre Gisaro akatwambia umu 2024 batapiganisha Uvira ishe, mu 2025, hii ndio kinywa yake hii, mu 2025 tunaanza Uvira Baraka, Baraka Fizi centre. Et donc ile programme nayo iko pale, ni vitu sasa ya kuvumilia, na sisi mwenye mtutuma tutoke, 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 lakini ile ni neno yake anasema kwa hii barabara mu 2025 ile promesse iko na mwese ese. Hiyo njo mambo yenye tulifanya mwa hizi masiku chache zenye mulitutuma twende sema mambo kule, na mkiona kila kitu tunafanya pamoja, haiko aseme huyu afanye lwake. Kama ni barua tunaandika sie bote baine pamoja, kusudi ionekane kama tunakuwa na umoja, na ule umoja ndio utatupatia nguvu zaidi. Sasa kwa kukuya hapa, kunakuwa ingine shida tunayo, ni shida ndiyo ya sécurité zaidi sana. Hiyo shida yenye iko fabriquée na watu, Kusema kunakuwa mizozano katikati ya Wabembe na Wafulero. Mimi niliambia gouverneur macho kwa macho, hakuna hata shida moya katikati ya Wafulero na Wabembe, hakuna hata. Ni bale bashikashira we munajua banatafuta kukorogana, ndio banatafuta lete ile mizozo. Sasa kupitia hiyo mizozo ikaonekana kukuwe commission. Ile commission tulipaswa kuya nayo hivi, tulipaswa kuya nayo. Sasa jana wakati tuku meeting ya bwana Bitakwira pale Uvira, parce que Bitakwira ndio chef wa délégation na yeye kama député wa kule, sisi na sisi kama député wa huku, kuko watu wa RAD, hii réserve armée de la défense biko mwa ile nani, mwa ile délégation, kuko watu wa ministère intérieur huko mwa ile délégation, kusudi tupate suluhisho mbele ya wakati. Haina maana tupigane sisi kwa sisi alors que tunaacha adui. Nafaa tupate amani. Sasa ile délégation tulipaswa kuya nayo leo, lakini jana mambo ikasema no, présidence ilisema mambo ifanyike Makobola. Asema namna gani hivi? Kwani sie tushatuma ka message kule ku base kama tuko na kuya na délégation kutoka Kinshasa. Sasa mambo inabadilika namna gani? Mimi sitangua yale na njuki nilikuya mie peke, lakini sasa hivi mbele kukuya bana niliita tena Nyamangyoku, vitu vinageuka tena, haiko tena Makobola, tuko tunakuya Baraka na mwese. Tuko tunakuya Baraka, manake batatia Baraka sote kesho na kesho yake. Yule mkutano wa amani ufanyike hapa Baraka. Wanasema siku ya posho, siku ya Mungu ama siku ya kwanza, mwa hizi siku tu mbili, au nao watafika hapa na tutafanya hiyo mkutano wa amani pia. Sasa hiyo inakuwa ma contact fulani fulani tunakuwa nayo, na niliongea hata commandant wa force terrestre, hii inafaa niseme kweli. Et donc nilikuwa shalomba rendez-vous na yeye kusudi tuende muona, haiko mie peke mais na besoin tu ba député juu ya mambo ya mabarrière na juu ya mambo zaidi sana ile unité ilifanya fujo pale Mboko, tulikuwa décidé kabisa. Sasa si wakati tunatafuta enda Goma, banatuambia non non, ba généraux bote balitiwa Kinshasa, ndio kisi balienda Kinshasa, ndio tukarater ile ingine occasion. Mais sasa hivi wanaambia aisha rudia, na wakati tutatoka huku tutaenda muona kusudi mambo ibadilike kungambo ya jeshi na itakuwa mambo mzuri na kuangalia kama tunaweza kupunguza mabarrière za mingi zinatesa wakaaji wetu. Na mwese ni kusema watoto mwenye mlituma wanafanya kazi, hata kama wamoja waweza wakaiona, lakini tunafanya kazi na matunda itakuya polepole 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 polepole. Sasa vacances parlementaires ni nini? Vacances parlementaires ni kusema ule mteuliwa wenu, mbunge wenu, wakati anapofika, muoneshe malalamiko yote mbalimbali, muoneshe shida mbalimbali, kisha pamoja tuangalie gisi tunaweza pata suluhisho. Kuko vitu ya kuenda kuprésenter ku niveau ya gouvernement central, au niveau ya gouvernement provincial, na kuko vitu tunaweza pata suluhisho tu katikati yetu hapa. Ndio maana tuko hapa kuwasikia zaidi sana. Nishawapatia habari depuis tulienda, tulifanya nini na nini na nini. Sasa hapa napenda vile vile nipate mawazo yenu, mafikiri yenu, na kama kunakuwa maulizo, tuko tayari ku maulizo yoyote na tutajaribu kujibia. Mimi niko pale kwa kujibia, ndugu Meje Sikali iko pale kwa kujibia kama kunakuwa maulizo mbalimbali, lakini hapa kabisa tunapenda kuwasikia zaidi sana. Na mwese ese ebalo ebalo longe sawa. Sasa wakati ya maulizo inatimia, mzee mungilimtafutia kiti aikale kiti pale. Mzee, kuya hapa bakutie ikale pale, usichoke. Patie mzee pale kiti. Sawa.
Namwe ese. Beno kibalo. Ubuguma.